Basi mambo yakabadilika. Historia hiyo ni ndefu sana, inafika pale chini yake inamleta mtu Gehazi. Kifika pale kwa chapter 5 verse 20. Gehazi ni mtu mwenye tamaa, mate inamwagika tu. Fisi ni fisi tu. Just fisi ni fisi tu. Fisi, nasema fisi ni fisi tu. Fisi ni fisi tu. Sijui umesikia kweli? Fisi ni fisi tu.
Hizi tu. Hizi tu.
Na hakuna kitu fisi inaweza pita asimwage mate. I don't know kwa nini. Chochote kinachopita tu kwa fisi, iwe ni mzoga, ni nyama aliyekufa, fisi anasema tulete hapa hiyo nyama. Na ile mkufu, mkufu. Fisi ni fisi tu. Fisi. Gehazi aliangalia akasema hizo pesa zote. Mama, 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 mama. Elisha okorake, Elisha uyu, Elisha okorake Elisha. Urekula siri hizo zose. A lot of money, not just that. Na yule jamaa ameleta pesa. Haiwezekani. Haiwezekani. Alitoka nduki mbio, nafuata pesa. Ende chukua pesa. Fisi ni fisi. Na hakuna siku tutatoa fisi kati yetu. Watakaa tu, fisi wanatoka msituni. Unaweza fisi katika huko huko porini wapi huko. Utaweza nini? Hata ukipatikana huko unang'ang'ana na fisi utajua. Tuliona mwingine alikuja juzi anatuambia hapa, hizo za fisi akileta pesa ni mingi sana. Ukamwambia hakuna kura unapata hapa. Hiyo nimesema nini? Acha niseme huko karibu maneno. Fisi iliingia ndani ya roho ya fisi, ikamwingia Gehazi na tamaa yote na ulafi wote. Katika watu wanaoishi porini, wanyama walimuita fisi kuwa mnyama aliye na tamaa ya kila kitu. Chochote kinachopita mbele yake anahitaji kiwe chake, anahitaji achukue tu, hata kujua bora kimepita mbele yake. Huyo ni fisi. So tabia hizi zilimfanya Gehazi akakula ukoma uliotoka kwa Naamani. Just imagine Naamani amepona na ugonjwa inakuwa transferred kutoka kwa Naamani. Tuna vitu inafaa tu tukule na kuna vitu ambayo inafaa hata tusiviguze, tuvitoroke. Tuna vitu inafaa tuvisogee na kuna vingine tukae mbali navyo, maana tunaweza vikula na mwishowe vitudhuru, vituharibu, vitutupee amani. Kuna mfano mwingine nilipotea, lakini vizuri nileta vizuri na nipotea kwa sijui kwa nini. Yaani kuna mtu alirokota shilingi 10, yaani alikuwa anatembea tena akarokota tembo shilingi 10. Aliporokota shilingi 10 akatembea naye tu na akaiweka mfuko hapo, na mahali aliweka hiyo shilingi 10 kulikuwa na shilingi yake 1,000. Yaani hapo na 10 amerokota na mahali ameiweka kuna ngapi? 1,000. No. Sasa alipotembea tembea tembea akaona mahindi inachoma mzuri, akaangalia na harufu ya mahindi. Unajua mahindi ukichoma unasikia inakaleta harufu nyingine nzuri. Ah, harufu nzuri ya mahindi. Akaona akaenda kabisa kama 10 meters, akaona hapana, hii harufu bado nzuri. Akarudi, sema hata na yeye anapita na niko na 10, nionje tu mahindi. Akarudi na yeye tembo yake hapo. Nikatie hiyo ya tembo, alafu nipatie pilipili. Pilipili ni chumvi, mpaka kiwango. Sasa nilipotoa hiyo 10 hivi, kwa mtego hiyo 1,000 ilianguka. 1,000 ilianguka, hakuiona, na akapeana 10, akamkatia nini? Akafanya nini? Bwana, 10 inapoteza 1,000. Yaani shilingi 10 inapoteza 1,000.
Hata kama ni mimi, hata sitalala hiyo siku. Kwa sababu nitajaribu kuweka mikono hata mpaka ndani ya socks niliweka wapi nitajisumbua sana. Tena Mungu ipitize 1,000 yangu ndofu. Kuna vitu ambavyo hata ifai ushughulike navyo. Uko na shilingi 1,000 unang'ang'ana na tena ndugu yako, si uchukue kwa 1,000 nunua mahindi na ukule wewe. Nini nakusumbua? Nini nakuhangaisha? Rafiki yangu, nini nakusumbua? Kuna vitu ambavyo vilimtesa Naamani, kwa muda mrefu, lakini alipopata uponyaji vilienda kwa mwingine, na huyo mwingine ndiye alipata madhara ya vitu vile. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu huu ni mwezi wa saba ambao Naamani alipata uponyaji kutoka kwa ukoma akapona.